Prophet. Kwa hivyo neno la Mungu limeanzishwa na yeye mwenyewe kupitia Roho Takatifu, ananena kupitia wanadamu ambao amewateua wakawakilishe ujumbe wake. So tumeona the author of the word of God is who? It is the Holy Spirit. So wengine tuongelee who is the Holy Spirit. So we want to look at the authority of the word, or the power of the word of God. The power of the word of God. The power of the word of God. Tutaangalia at least 3 or 4. The power of the word of God. Number 1 power is dividing power. Number 1 power of the word of God is the dividing power. That is Hebrews 4:12. Hebrews 4:12. Tusome kwa Kiswahili. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hapa imetupatia importance of the word mara kadhaa. The one is the word of God is full of living power. So living power inamaanisha neno la Mungu linatupatia nini? Uhai. It is the living power. Without the word of God hatuwezi fanya nini? Hatuwezi tukaishi. Maana na tukisoma Genesis nasema in the beginning, no, John, sorry, it was John. In the beginning was the word. So kuanzia mwanzo ilikuwa ni neno. Kwa hivyo hili neno ndio liko na uhai, ndio linafanya tukaweze kuishi. Wakati Mungu anasema let us make man in our own image, hilo ni neno, hiyo ndio ilitupatia uhai. Hiyo ni Genesis 1 hapo 26. Let us make man in our own image. Hilo lilikuwa neno la Mungu, maana liko na the living power. It gives life. Where there is death, the word of God gives what? Life.